Leo vijana wetu bado usafiri wao ni punda. Wewe mama ya Kilongo, una akili wewe? Hivi msifanye mzaha. Punda mara ya mwisho ni usafiri uliotumiwa na Yesu kule Yerusalemu. Punda. Hivi nani ameloga nchi? Yaani nimeona punda anabeba mtu, punda anabeba mzigo, mizigo inabebwa na magari, sio punda. Kwamba baada ya miaka 63 ya uhuru, kwamba mnyama bado anabeba mizigo Upareni. Alafu na nyie ni CCM, lakini mliibiwa kura. Naweza nikawatetea, mliibiwa kura, mlifanya maamuzi mazuri sana 2015. Ndugu zangu, nisikilizeni kwa makini sana. People, nisikilizeni kwa makini sana. Hii nchi ina zaidi ya miaka 63 toka imepata uhuru. Nimekuwa juu ya anga, kila nikiwa angani unapata fursa ya kuiangalia miji vizuri sana. Unaweza ukafikiri miji ya Tanzania nchi hii imepata uhuru jana. Ukiangalia nyumba za watu, maisha ya watu, shule pamoja na maisha ya vijana. Huu masikini huu mnaopitia nyie, kwamba leo baada ya miaka 63 ya uhuru hapa hakuna maji. People, kwamba hapa sasa hivi nina taarifa mtendaji anapita kuchanga 3,000 kwenye kila kaya, eti kuna kipindupindu. Unajua maana ya kipindupindu? Ugonjwa wa kipindupindu unasababishwa na watu kula kinyesi. Maana yake hakuna nini? Maji. Kama hakuna maji ya kupikia, nyie Wapare mtakuwa mna wiki hamjaoga nyie. Lakini siendi kuambia Wachaga kule Moshi. Kwa sababu kama huna maji ya kupikia, unapata wapi maji ya kuogea? Lakini nyie katika ukanda huu wa Kilimanjaro, sababu nyie Wapare, Wachaga wote wako chini ya mlima Kilimanjaro. Na nyie ni wale Wachaga tuliwakimbiza kule. Nyie Wapare wapige, yani tulichapa chapa mkakimbilia huko. Nyie Wapare Wachaga katika uchaguzi wa 2015 Kilimanjaro tulishinda majimbo yote isipokuwa jimbo la Mwanga na Arumeru Magharibi. Same Magharibi. Same Mashariki hapa tulishinda. Maana yake mkoa wa Kilimanjaro umeiva kwa mageuzi. Na ndugu zangu, hakuna watu, hakuna jamii sasa hivi ina wasomi wengi kama jamii ya Wapare. Ukienda maofisi mengi kweli, unakuta maafisa wengi wakurugenzi ni Wapare, na utawajua tu. Utawajua tu. Ukiona mchana lunch ya waendi wajue Mpare, utawajua tu. Hakuna jamii sasa hivi ina wasomi wengi, hata mafundi wengi mijini, wa nyumba, wa tiles, wa nini, mechanics na nini, wanatoka Upareni. Ama naongea uongo jamani? Upareni imetoa wajasiriamali wengi sana ambao ni mafundi mbalimbali. Lakini hakuna mahali katika mkoa wa Kilimanjaro kuna ziki na umaskini kama Upareni. Yaani ukichukua miji yote iliyoko chini ya mlima Kilimanjaro, na hakuna mahali kumepata viongozi wakubwa kama Upareni. Kila mara mmepata mawaziri. Hata sasa hivi mbunge wenu si ni girlfriend wake ama ni mke wake na waziri mkuu? Ni girlfriend wake ama ni mke wake? Mimi siwahi kuonaga harusi, ndio maana nauliza ni girlfriend ama ni mke. Mlikulaga harusi nyinyi? Sasa hiyo mke mmepata wapi? People, hapa mlikuwa na Msuya kwa miaka mingi sana, sio? Lakini mmekuwa na wakina Matayo, mtu mwingine wa ovyo kabisa ndani ya bunge ule. Sijui hata kama anakaga bungeni yule ama kantini tu.
Na huyu mama ameenda bungeni hapa kwao, hapa ni kwao wanatoka, hakuna maji, watu wanaogopa kipindupindu, anaenda kutoa story ya boyfriend wake wa zamani. Mna mbunge nyie? Mna mbunge nyie? Hebu mama fikiria, mimi naenda bungeni, napewa nafasi ya kuongea mambo ya nchi badala ya kuongea mambo ya hata nyumbani kwetu kwamba hakuna maji, kuna shida ya maji. Mama Anna Kilango anaenda kutoa story ya mpenzi wake wa zamani alivyomchomaga pasi. Anye mnaboya nyi.